Kuna habari nyingine hapa ambayo pia sijui kama Bwana Mulee ungependa kuchangia kidogo, kwa sababu najua inakuguza ama inakuhusu, na ni kuhusu kanisa la Katoliki ambalo limeleta mabadiliko katika sheria ya kupata talaka ama sheria ya kutalakiana pale, na mabadiliko hayo yaliyotangazwa na Pope Francis inarahisisha ama pia kuharakisha zile njia za kutalakiana pale, msikilizaji.
Yes.
Wanasema kwamba ile inaitwa annulment ambayo ina lead to divorce, msikilizaji, sasa itakuwa ni rahisi ama njia itakuwa rahisi, kwa sababu naambiwa kwamba kulingana na kanisa la Katoliki, bila annulment wewe unakuwa considered kama adulterous, ama mtu ambaye tunaita nini,
Tunaweza tukasema kwamba ni mtu ambaye anaishi katika dhambi na
anaishi katika dhambi.
katika hiyo hali ambayo anaishi hauwezi ukapokea hata sakramenti.
The reason why nimeamua kuzungumzia ile jambo ni kwa sababu kanisa la Katoliki linajulikana sana kwa sheria nyingi ambazo mara nyingi wengine hufikiri kwamba labda zimepitwa na wakati, ama huwa na sheria fulani fulani ambao huwa wameshikilia sana na imechukua muda sana kuweza kukubali hata kuwabadilisha.
Yes. Kweli?
Kwa mfano najua kuna mambo ya uavyaji wa mimba, family planning, kutumia kondomu na mambo kama hayo imekataliwa sana na kanisa la Katoliki.
Family planning. Exactly. Kweli.
Na wewe kama Mkatoliki ulipokeleaje hii kubadilishwa kwa hii sheria?
Ukiangalia Papa Francis ni papa ambaye ni wa kisasa, kwa sababu ukiangalia mabadiliko kama yale ni wengi ambao wamekaa katika hiyo hali na watu wameumia sana. Gidi, wacha nikwambie,
Umekosana na mke wako,
hauwezi ukaenda kupokea.
uwezi kula sakramenti na pia uwezi divorce kwa sababu hakuna divorce kulingana na sheria.
Exactly. Huwezi, hakuna, ilikuwa hairuhusiwi. Na nafikiri ni modern pope ambaye ameangazia vile mambo yanaendelea katika dunia and it's a good reform kwa kusema kweli. Kwa hivyo ni sheria ambayo nimechukulia kwa uzuri na itakuwa inawasaidia wengi ambao wamekuwa naishi ni kama katika minyororo ya ukoloni. Kwa hivyo it's a good beginning katika kanisa la Katoliki pale.
Okay, lakini nilikuwa nataka kuangalia ili swala kwa upana kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya makanisa ambao labda wako na sheria fulani fulani ambazo ukiangalia kwa makini labda huenda zimepitwa na wakati. Kwa mfano umetoa mambo ya family planning.
Yes.
Tunajua kwamba kama unataka kufahamu mambo ya family planning unashauriwa na madaktari kwamba uweze kutumia kwa mfano kondomu ama labda zile pills ambazo zinatumiwa pale na mambo kama na ambapo Katoliki ruhusu.
Ambao sisi ambao Katoliki hawaruhusu. Yes.
Je, wafikiri kwamba it's high time kwamba makanisa yote, si Katoliki peke yake, waweze kubadilisha sheria fulani fulani ambazo wameweka pale hadi kutoka siku za jadi, ili ama sheria ambazo zimepitwa na wakati, ili yaweze kuangaziwa kinjia vingine ama kisasa na mambo kama hayo, ama kanisa libaki vile likuwa hapo awali?
Gidi, mabadiliko katika hata maisha ya binadamu huwa ni kitu ambacho huwezi ukaavoid. Na mambo mengi tumeona yamebadilika. Zamani tunakumbuka ukitumia tu simu ya nyumbani, saizi kuna simu ya mkononi ambayo unaweza wasiliana na mtu yoyote. Teknolojia imebadilika. Kwa hivyo hata zile sheria zinafaa kuambatana na mambo ya kileo. Kuna mambo mengine nayo hizo sheria hazitaruhusu, kama mambo ya ushoga, si mambo ya kuzungumzia ati sasa turuhusu kwa sababu ni modern times. Lakini kuna sheria zingine kwa kweli wao wamekubali.
Lakini Ulaya tayari wanakubali, hata kanisani Ulaya wanakubali ushoga siku hizi.
Unajua Ulaya wana mila ndugu yangu. Kwa hivyo ndio unaona wanakubali mambo yoyote. Na hata mimi nasema kwamba ukiangalia Ulaya
Au wanajitetea kwamba hiyo ndio sasa change of times. Ni vile labda haijakufikia hapa Afrika, labda itatufikia miaka kama 50 inayokuja.
Gidi. Ndio, kuna, wacha nikwambie kitu kimoja. Ndio Ulaya wengine wanaweza kuwa wanakubalia hiyo. Lakini ukiangazia hata Waafrika sasa hivi najua Waamerika wengi wameanza kurudi hapa Afrika ili kuangazia mila zao kule walikotoka. Nakumbuka mtu kama Condoleezza Rice amefanya DNA yake akajua kwamba yeye alikuwa ametoka Senegal. Kuna wengi wanaangalia hivyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi, kuna vitu vingine kama Kiafrika hatuwezi tukaruhusu hata kama ni modern times. Na kuna mengine lazima tunakubaliana nayo.
Okay. Hiyo ni habari ambayo naona imeangaziwa hapa, nilikuwa ni muhimu niweze kuitaja kidogo.